Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kukukaribisha tena katika chaneli yetu nzuri kuendelea kujifunza neno la Mungu. Nikwambie jambo moja, kwenye haya maisha yote unayoyaona, huwezi kupata nguvu za Mungu isipokuwa kuna gharama kadha wa kadha umezilipa. A power of God comes for the something which you have do to God. Let me tell you one thing. Mungu akiamua kumpa mtu nguvu zake huwa haziji randomly. Nikwambie jambo moja, Biblia inasema hivi, ukisoma lile neno la Mungu ukiliweka kwa wingi ndani ya moyo wako, ndipo ambako Mungu na nguvu zake atakaa kwako. Na pia Biblia hiyo hiyo inasema kwamba ninabisha mlango, atakayefungua nami nitaingia ndani. Sasa ni nani au mtu gani ambaye anatakiwa afungue mlango? Mlango unafunguliwa kwa gharama. Huwezi kwenda kufungua mlango kama nyumba yako haina mlango. Nikwambie jambo moja, Biblia inasema hivi, pepo amtokapo mtu, ina maana kwamba pepo anaingia kwa mtu, amtokapo anamtoka mtu. Elewa vitu viwili, pepo amwingiapo mtu na pepo amtokapo mtu. Hatoki sehemu yoyote, ila kuna malango ambayo pepo anatumika kutoka na pepo anatumika kuingia. Sasa watu wengi wamesahau kwamba hayo malango ambayo pepo anaingilia au pepo na pia akikemewa anatokea, ndio hayo hayo malango ambayo Mungu akiamua kushusha its power anapitia hayo hayo malango. Sasa yale malango shetani akifanikiwa kuyakamata ndani ya mtu, mtu unakuta hawezi kuendelea, unakuta mtu anaishia njiani, unakuta mtu hawezi kufika mbali kwa sababu ya yale malango ambayo Mungu alikuwa ameyafungua yamekamatwa kwake. Sasa hayo malango ambayo Mungu ameachia yana purpose gani au yana issue gani? Hayo malango yako kwa ajili ya kuingiza vitu ndani yako na kwa ajili ya kuvitoa vitu ndani yako. Nikwambie jambo moja. Daudi alikuwa ametakazwa kuwa mfalme, ila kabla ya kutawazwa kuwa mfalme kuna baadhi ya mambo alikuwa bado hajafunguliwa. Malango yake especially yalikuwa bado yamefunga. Yalipokuwa yamefunga bwana, baadaye ndo mpaka nabii anakwenda kumtakaza kuwa mfalme. Malango yake yalikuwa yamefunguka, ila njia ya kutoka ilikuwa haipo. Kwa sababu gani na kuzungushia haya malango? Mungu, nguvu ya Mungu ikiamua kuja kwa mtu inapitia malango na haipitii randomly. Nikwambie, Daudi aliandamana na Jonathan mpaka akawa mfalme. Daudi amekimbizwa sana na Sauli ambaye alikuwa amemkabidhi, akamwambia wewe ukishinda kumuua Goliathi mimi bwana nitakukabidhi uoe. Ila kwa nini hakumpa? Pia akaja tena baadaye akamgeuka akamwambia mimi nitampa mtoto wangu huyu Daudi, atakapokuwa aende akawe mtego, mtoto wangu mimi namfanya kuwa mtego kwa Daudi. Yote haya yalikuwa ni malango ambayo alikuwa anamtengenezea ili Daudi asifike mbali. Nikwambie jambo moja, na kuomba sana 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 usubscribe channel hii ili tuendelee kujifunza mwanzo mpaka mwisho. Hebu kuwa wa kwanza kuendelea kusearch vitu hivi vya kimungu ili ukue na uendelee kuwa na Mungu. Let me wish you a nice day. Thank you.